Kisha malaika wa Mungu akatangulia mbele ya jeshi la Israeli.
Akaondoka akaenda nyuma yao,
Bwana akaondoka akaenda nyuma yao,
na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao,
na ile nguzo ya wingu ikaenda mbele yao, ikasimama nyuma yao,
ikasimama nyuma yao. Ikafika katika jeshi la Misri
ikafika katikati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli.
na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha.
Ndiyo, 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 ndiyo. Biblia inasema Mungu wakati anamwambia Musa, ni saa ya watoto wangu ili wavuke waende ng'ambo ya mto, ng'ambo ya bahari ya Shamu. Lakini Biblia inasema kulikuwepo na vikwazo, kulikuwepo na taifa, kulikuwepo na jeshi, walikuwepo watu waliosimama ambao walikuwa wanaona kabisa Israel lazima tuwazuie. Kuna watu mlipoingia mwaka huu haujafanya kitu chochote kwenye maisha yako. You never done anything over your life. Umekuwa ukifanya vitu lakini hujaona mafanikio kwenye maisha yako, hujaona kitu chochote kwenye maisha yako. Na kuna watu wengine wako hapa wanasoma, wanafanya vitu hawajui kesho yao. Kuna roho zimesimama za familia, kuna roho zimesimama za mji. Na Biblia inasema hivi, Musa wakati ameondoka na Israeli, kuna kitu kinaitwa wingu lilisimama mbele yao, alafu nguzo ya moto ilikuwa mbele yao, alafu kulikuwepo na jeshi la Farao, lakini kulikuwepo na jeshi la Misri. Na jeshi la Farao ili jeshi la Misri haitaki watu wakavuka wakaenda kwenye hatima yao, hawataki watu wavuke waende waone kile alichokipanga Mungu kwa ajili yao. Kuna watu wale jeshi walikuwa na waza, tuwarudishe kwa watumwa, tuwarudishe kwenye majira yale yale waliokaa kwa miaka 400, wabaki kwenye majira hayo, wasiondoke kwenye majira hayo, wasifanikiwe kwenye majira hayo, kwa sababu yale majira yaliwapa jina linaloitwa watumwa. Yale majina yaliwapa jina linaloitwa nini? Watumwa. Nataka siku ya leo, kama kuna majira yamekuwekea wewe kuwa mtumwa, hayo majira tunayaondoa leo. Hayo majira tunakwenda kuyaondoa leo. Majira ya uchungu, majira ya kukataliwa, majira ya kuachwa, majira ya kuonewa, majira ya mkandamizo. Kuna watu wanachanganyikiwa, majira ya mapepo kufanya kazi. Leo hayo majira yanakwenda kuondoka. Biblia inasema Mungu akatuma malaika aende mbele yao, alafu Mungu akaja nyuma yao, alafu wingu likaanza kuzunguka, alafu likaja wingu la moto likakaa katikati yao, likatenganisha jeshi la Misri na jeshi la Mungu. Na Biblia inasema alfajiri na mapema kwenye saa 9 usiku Mungu akawa anawachungulia maadui kwenye wingu la moto. Nikasema wakati ambapo Mungu anataka kukuvusha, huwa anainuka mwenyewe ili aende safari hiyo pamoja na wewe, ili aone maadui gani watasimama mbele yako. Leo natangaza kwa watu wote waliojipanga, 2025 tunaanza kuiona sasa na wala sio kesho. 2025 ya watoto wetu tunaiona leo na wala sio kesho. Uchawi wowote kwenye 2025 haitasimama. Uganga wowote 2025 haitasimama. Yaani ningekuwa Mwandege watu wangekuwa wanasema amina. Watu wangekuwa wanasema amina. Watu wangekuwa wanasema amina. Midomo ya watu isingefungwa, lakini kitu kinachofunga kinywa chako ni roho ya mazoea, haiwezi kufanya kazi. Leo lazima ukatae mazoea. Leo lazima ukatae miungu. Lazima kataa mateso, kataa kucheleweshwa. Nisikilize, nisikilize. Mungu akamwambia Musa, nitakwenda na watu wangu. Na ilifika wakati Musa aone majibu, aone chochote mbele yake. Nisomee Joshua, ile Joshua 11 mstari wa 5. Joshua 11 mstari wa 5. Oh, thank you Jesus. Nisomee. Msomaji, nataka uwe spidi. Tunataka kumaliza.
Yoshua 11 mstari wa 5.
Wafalme hao wote wakakutana pamoja,
Wafalme hao wote wakakutana pamoja.
wakaenda na kupanga mahema yao pamoja hapo penye maji ya Meromu ili kupigana na Israeli.
Ndio. Aha. Sema siku ya leo, siku ya leo, kila jeshi lililojipanga 2025, wafalme wa giza waliojipanga, wakuu wa giza waliojipanga, nataka nisikie sauti yako.
Siku ya leo.
Wakuu wa giza waliojipanga, wachawi waliojipanga, waganga waliojipanga, leo kwa Roho wa Bwana watasimama na watakanyagwa chini ya nyayo za miguu yetu. Haleluya, haleluya. Na ndio maana tukiwa pale Mwandege, zile roho tunapotamka, mwisho wa siku zinaanguka, zinaharibiwa. Tulipotangaza kwamba mji huu tunataka tuubadilishe uwe mji wa baraka, nikaanza kutembea toka kwenye stendi inayobeba watu wa pale Mwandege, nikasema kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli aliyenileta kwenye mji huu, hakuna mchawi atakayeweka bidhaa zake hapa kwenye mji huu wa Mwandege, na kila walichopanda kwenye mji huu wa Mwandege. Nikasema mtaa kwa mtaa, na nilikuwa na damu ya Yesu, nilikuwa na mafuta na mimina mafuta. Vijana wakiniona wanashangilia, wanasema chuma ulete, wameondoka, waliotuzuia wameondoka. Vijana wa bodaboda wanasema mchungaji, mwaga mpaka hapa, mwaga kuzunguka pale, kwa sababu wanaiona neema. Na leo natangaza kila waliokuzuia, chuma ulete waliokuzuia kwenye biashara yako, kwenye mali yako, leo ni siku ya kuondoka, leo ni siku ya kuvuka, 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 leo ni siku ya kuvuka. Haleluya, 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 haleluya. Mungu akasema na Wamisri na akasema na Israeli, akasema jeshi hili akalisukumizia karibu kwenye hiyo Kutoka 14 ukisoma huko mbele, akalisogeza karibu mpaka akaliingiza kwenye maji, kwa sababu jeshi la Misri lilitaka kuvuka na wana wa Israeli walitaka kuvuka nao. Kuna maadui wanaotaka wavuke na wewe, kuna wachawi wanataka wavuke na wewe, kuna washirikina wanataka wavuke na wewe, kuna roho za familia zinataka zivuke na wewe. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu akaamuru orabashanda ikaraba, nilete simu yangu hiyo yandarababashanda. Wanataka wavuke na wewe. Kuna watu waliojipanga nyuma yako, wanataka wavuke na wewe. Ngoja waje, ngoja waje katikati, Mungu awaweke katikati. Ngoja waje katikati, Mungu awafanye kukaa katikati. Na Biblia inasema hivi, walipofika katikati, Israeli imevuka ng'ambo, ndipo Mungu akaiamuru upepo, upepo ukarudi ukawazamisha katikati. Nasema katika kuvuka kwako, maadui wako walioko katikati, leo wingu la Bwana, leo upepo wa Bwana, leo wanakwenda kuzama wote, leo wanakwenda kuzama wote, waliochelewesha familia yako, waliochelewesha ndoa yako, wanakwenda kuzama wote, waliosimama kwenye njia yako wanakwenda kuzama wote, waliokuonea wewe leo wanakwenda kuzama wote. Roho za familia zinakwenda kuzama, roho za mateso zinakwenda kuzama. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako leo tunavuka ng'ambo, leo tunavuka ng'ambo. Mwambie ibada ya wiki ijayo tutakuwa tunavuka kupitia damu ya Yesu. Mwambie leo tunaanza kuvuka. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 12:10. 12:10 Biblia inasemaje? Soma haraka. Usitoke kwenye Kumbukumbu la Torati 12:10. Biblia inasema usiangalie mtu.
Lakini mtakapokuwa Yordani
Lakini mtakapokuwa Yordani,
na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana
mtakapokaa katika nchi ambayo Mungu amewapa kurithi,
Mungu wenu, akawapeni raha, akawaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama.
hey, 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 mtakaa salama. Sema siku ya leo, siku ya leo tuko pamoja, watu wa Mungu.
Wakati siku ya leo.
Siku ya leo tuko pamoja. Nasema utakaa salama kwa jina la Bwana. Nasema utakaa salama kwa jina la Bwana. Nasema utakaa salama kwa jina la Bwana. Nasema kwa damu ya Yesu utakaa salama. Nguvu ya Mungu itakuwa juu yako. Roho ya uweza itakuwa juu yako. Roho ya ushindi itakuwa juu yako. Na ndio maana niliwaambia watu wa Dar es Salaam, nikawaambia mwaka huu wale wote walioshindwa ndio nawatangazia mwaka huu, kabla hawajaingia 2025 watakuwa ni washindi na zaidi ya kushinda. Nasema utakuwa mshindi na zaidi ya kushinda. Haleluya, haleluya. Watu wangu watakuwa salama. Na ngoja nikwambie, utakwenda na kila kitu ulicho nacho, utakwenda na vitu ambavyo Mungu amekupa. Nilikuwa ninasoma ile Samueli wa kwanza sura ile ya 18. Biblia inasema Daudi roho yake ikaambatana na roho ya Yonathan. Na kwenye Samueli wa pili 9 anasema Daudi alipokuja kwenye ufalme, majira yakabadilika, kila kitu kikabadilika. Jonathan amefariki, lakini Daudi yuko hai. Daudi akasema, namtafuta mtu katika nyumba ya Sauli ili nimtendee mema kwa ajili ya Yonathani mtoto wake, kwa sababu alinitendea mema. Yonathani akasema, nitafutieni mtu. Akasema yuko mtu mmoja anaitwa Siba, anaweza akakupa maelezo. Siba akamwambia, ndiyo, yuko kijana anaitwa Mefiboshethi, yuko kwenye nyumba ya Makiri, yuko nje ya Yerusalemu. Wanawekwa mahali pa watu ambao hawana heshima, watu wagonjwa, watu wanaosubiri kifo, watu wanaosubiri maisha mabaya, ndio walikotolewa huko nje. Ndipo Daudi akasema, nendeni mkamlete. Na Biblia inasema alipoletwa alipewa kila kitu, alirudishiwa mashamba, alirudishiwa kila kitu. Na mimi nasema hivi leo, kuna watu walikuwa huko nje, leo Bwana anakwenda kuwarudisha kwenye nafasi. Kuna watu walikuwa wanalia huko nje, Bwana anakwenda kukurudisha kwenye nafasi. Leo tunarudi kwenye nafasi yetu, na Biblia inasema akarudishiwa kila kitu. Natangaza 2025 unaenda kwenye nafasi yako. 2025 heshima yako inarudi. 2025 uzao wako unapata neema kwa jina la Yesu Kristo. Usiniambie umetoka kijijini, usiniambie unatoka mahala pagumu. Biblia inasema huyu alikuwa kilema, alikuwa hawezi, alikuwa amesaulika. Usiangalie hali ulionayo leo. Bwana anakukumbuka mbinguni. Bwana anajua maisha yako mbinguni. Leo Mungu anarejesha maisha yako. Leo Mungu anarejesha maisha yako. Pokea roho ya kuvuka vikwazo. Pokea nguvu ya kuvuka vikwazo. Pokea roho ya kuvuka vikwazo. Kama ulilia, hautalia tena. Kama ulihuzunika, hautahuzunika tena. Kama ulishushwa chini, hautashushwa tena. Natangaza 2025 itakuwa mwaka wako wa baraka, itakuwa mwaka wako wa heshima, itakuwa mwaka wako wa kuinuliwa. Yeah! Joshua na Caleb kupokea, lazima uione kesho yako leo. Lazima uwe kama Musa leo, lazima uwe kama Joshua leo.
Amina.
Na ndio maana Yesu akasema, nimekuja ili walio wangu wasipotee.
Amen.
Leo ninaona watu walio wa Yesu. Inuka, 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 anza kuomba kwa ajili ya majira, anza kuomba kwa ajili ya majira. Watu wengine watafunguliwa na Bwana, watu wengine wanaachwa huru, watu wengine. Natangaza majira ya Bwana sasa, natangaza majira ya kufunguliwa sasa, natangaza majira ya kuvuka yale wanaotaka kuvuka, wale wanaotaka kuvuka, wale wanaotaka kuvuka. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Huwezi kuishi na mapepo. Sisi Watu wanaomba, nasikia sauti zimenyamaza kimya.
Yesu Kristo, katika jina
Nataka sauti za watu, watu waliojaa Roho wa Mungu, watu wanaojiachia kwa Mungu.
tuimarishe
Naachilia majira ya Roho Mtakatifu, naachilia majira ya Roho Mtakatifu. Utafunguliwa hapo hapo ulipo, utaachilia huru hapo hapo ulipo. Achilia Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako, achilia nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Pokea neema ya kuvuka, pokea nguvu ya kuvuka. Yateribo joshaka, yateribo boshakana rababashakana bashana. Pokea nguvu ya kuvuka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya kuvuka, pokea neema ya kuvuka, pokea neema ya kuvuka, pokea neema ya kuvuka, pokea neema,
Tunatangaza kuvuka tena ile miaka iliyopana mtoto wangu, tunatangaza Yesu mpya kwa jina la Yesu Kristo Nazareti,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
pokea neema.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, hiyo neema ya uwezo na nguvu, hiyo neema ya uwezo na nguvu hazina mambo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, wale maadui waliotupinga wakisema katika kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tunatangaza neema ya Bwana, tunatangaza uwezo wa Bwana, tunatangaza uwezo wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, neema ya uwezo, neema ya nguvu, neema ya uwezo, neema ya uwezo, neema ya nguvu, neema ya uwezo, neema ya nguvu, neema ya uwezo, neema ya nguvu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tunatangaza neema
Zile roho zilizovuka na wewe, hizo roho za miungu ziachie damu yako, hizo roho za giza ziachie damu yako. Weka mikono yako juu, funika macho. Roho za miungu hazina mamlaka juu yako. Naachilia upako, naachilia upako, naachilia upako, naachilia upako, naachilia upako, naachilia upako. Neema ya Bwana iwe juu yako. Jamaa hizo kwa mikono yako. Bwana anaachilia kitu ndani yako. Kila roho iliyofunga pepo, haya toka haraka, roho toka, toka, acha maisha yake avuke.
Asante kwa sababu, asante kwa asante
Anavuka leo, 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 anavuka leo.
Yesu Kristo, hapo urejesho na nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Achia leo, achia maisha.
katika jina la Yesu Kristo umetusaidia, umetusaidia, umetuvusha, umetuvusha umetuvusha, umetuvusha katika
Rabababa, omba, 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 omba. Achia neema, achia neema, achia neema, achia neema. Unavuka kila vikwazo, unavivuka.
asante wale
Waliokuchelewesha unawavuka. Naiona ndoa nzuri mbele yako, naiona neema kwenye maisha yako. Pokea neema, naiona neema juu yako. Bwana anakufanya kuvuka, mafanikio kwenye maisha yako, kuinuliwa kwenye maisha yako, baraka za Mungu juu yako, baraka za Mungu juu yako, juu ya maisha yako. Mwaka huu unaokuja itakuwa mwaka wa baraka. Utaiona neema, utaona kusudi aliyokuitia. Neema ikazidi, baraka zikazidi, Bwana akakupe ongezeko, Bwana akakupe ongezeko kwa jina la Yesu. Chukua mtoto karabu, weka mikono yako juu yakarababosa, kila roho za vizuizi, madhabahu yoyote, pepo. Mashemasi wengine wako wapi? Robert yuko wapi? Robert yuko wapi? Robert yuko wapi? Unazunguka tu, kuna watu wanazunguka huko nje. Wewe mama nani? Nyanyue. Karabosa. Kila madhabahu za giza. Kila madhabahu za giza. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Aya, ama. Ama ama ama. Ama ama. Toka achia. Toka achia. Wewe uliyetuma. Wewe uliyetuma. Toka achia maisha. Toka achia maisha. Pepo. Toka haraka. We mama Lugano. Go. Karabasha. Rababashanda baka. Kila madhabahu leo watu wanavuka. Usifungue macho kwanza kuangalia watu. David. Ya karabo. Omba, omba, omba. Nyanyue juu, nyanyue. Nyanyue, nyanyue. Nyanyue, nyanyue. Bwana anainua maisha. Bwana analeta mabadiliko. Bwana analeta maisha. Ya karababako. Kila waliokuchelewesha. Kila waliokuchelewesha. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Kila walichokulisha, walichofungia maisha, walichofungia wewe. Toka. Hiyo giza, toka. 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 Ukaachia hatima yako. Achia hatima yako. Achia hatima yako. Achia hatima yako. Ya karababa. Leta yule kijana. Njoo. Sharabasa. Inua mikono yako juu. Naiona giza. Hiyo giza ikuachie. Roho za miungu zikuachie. Pepo. Wachia akili yako. Achia fahamu yako. Achia akili yako. Achia fahamu yako. Weka mikono yako juu. Na achilia moto. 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 Msiwatoe watoto. Mwachie watoto wakae. Na achilia moto. Na achilia moto.
Naachia moto. Nasema na giza la familia. Nasema na hilo giza la familia. Nasema na giza la familia. Nasema na miungu ya familia. Toka macho. Toka macho. Toka macho. Wewe unaicheza. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Roho za mauti. Toka haraka. Roho za vifo. Toka. Wewe roho ya kifo. Toka. Hiyo miungu. Toka kwenye damu. Toka kwenye damu. Toka. Abeli njoo hapa. Amuruni hiyo roho ya mauti itoke. Nyanyueni huyo. Hiyo roho ya mauti itoke. Nyanyueni huyo. Karabasa. Yakarababasa. Ikarababasa. Weka mikono juu hapa. Karabasa. Kila madhabahu za giza zinazotaka usivuke au waliojipanga wanaokuangalia kwenye mitandao, toka! Wachie hiyo mitandao, toka! Uliyejipanga kwenye uzao, uliyejipanga kwenye uzao, unayetaka kula, uliyepangwa kama mnywa damu, unayekunywa damu, nasema we roho unayetaka damu, unayetafuta damu ndani yake, toka! Namtenga na madhabahu za giza, namtenga na hizo madhabahu za miungu, namtenga na hiyo madhabahu za giza. Toka, achia uzao, toka, achia uzao. Kwanza leo nakulaani, nakulaani, nawaua, nakulaani. Toka kwenye mirija ya uzazi, toka kwenye mayai, toka kwenye mfuko wa uzazi, toka roho ya giza, toka roho ya giza. Leo anavuka, leo anavuka, leo anaondoka katikati yenu. Hamtamcontrol, hamtamcontrol, hamtamcontrol. Leo hiyo roho imekufa, hiyo roho imekufa, hiyo roho imekufa. Naachilia moto, usiangalie mtu, usiangalie mtu. Na karababosha, nasema na nguvu zote za giza, karabasharabako, nasema na giza zote, nasema na giza zote, nasema na giza zote, hazina mamlaka juu. Toka haraka, pepo, toka haraka, toka haraka. Usimwangushe kwenye matapishi, alafu mtu mmoja alete mchanga aweke kwenye matapishi. Naachilia moto, naachilia. Toka haraka, hizo roho za giza, toka haraka. Naziamuru, naziamuru. Abeli, fanya hiyo kazi. Toka haraka, toka haraka. Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu, usiangalie anayepita. Roho zote za giza, nasema na giza, nasema na giza, toka, achia familia. Nasema na giza, roho za giza, toka haraka, achia. We giza, unamsumbua kwenye ufahamu wako, pepo giza, wachilia akili yako kuanzia leo, asihangaike. Naachilia nguvu ya Mungu, toka giza. Nasema na hizo nguvu, toka kwenye maisha yako. Nasema na hizo roho rababasharabako. Naachilia nguvu za Mungu, naachilia roho wa Mungu, naachilia neema kwa jina la Yesu Kristo. Sema Roho Mtakatifu, ninavuka leo kila roho za giza, roho za miungu haitavuka na mimi. 2025 ninavuka kwa neema na kwa upako wa Roho Mtakatifu. 2025 tutakuwa na neema kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema Roho Mtakatifu, ninavuka kwa jina la Bwana. Hakuna kizuizi wala hakuna uchawi wala hakuna uganga utakaonizuia leo hii Bwana. Kila maagano ya majini ya mapepo, mlete huyo hapa. Kila maagano ya majini na mapepo na yavunja, lete hapa, lete hapa. Nasema na roho za giza, toka! Nasema na nguvu za majini, toka! Nasema na miungu ya ukoo, toka! Kila mlango mlikopitia, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, toka! Achia kinywa chake, achia tumbo lake, achia damu yake, achia maisha yake, toka giza, toka giza, toka giza. Achukueni mafuta, mafuta yako wapi? Alikuwa ameenda wapi? Nasema na hiyo roho ya giza, wewe uliyekuwa unakimbia Naachilia moto ndani yako. Naachilia moto ndani yako. Naachilia moto ndani yako. Naachilia moto ndani yako. Mafuta yako wapi? Mafuta yoyote hayako hapo. Mweke hapo. Sema saa inavuka. Tamka kwa nguvu, saa inavuka. Kwa jina la Bwana navuka. Magonjwa yananiachia, miungu inaniachia, mizimu inaniachia, uchawi unaniachia, familia inaniachia, roho za uchawi zinaniachia. Tamka, wewe unaangalia wapi? Wewe unaangalia wapi? Unaangalia wapi? Sema sai naachilia moto. Tamka kwa nguvu, naachilia moto, naachilia moto. Kabla sijavuka, navuka kwa upako, upako wa Roho Mtakatifu. Leo miungu inakufa, leo mizimu inakufa, leo uchawi unakufa. Sema njoo Roho Mtakatifu, haribu kila uchawi, haribu kila giza, haribu kila uchawi, haribu kila giza. Haya, leo navuka. Sema leo navuka, leo navuka kwa nguvu ya imani navuka, kama Yesu alivyosema, vukeni mpaka ng'ambo. Leo hii Bwana, kila dhoruba ninainyamazisha. Haya, tamka, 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 tamka. Kila dhoruba inanyamaza, kila uchawi unanyamaza. Na leo naivunja leo, naivunja leo, naivunja leo. Tafuteni mafuta hapo. Karaba, watafute mafuta. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Iko neema inatembea hapa, iko nguvu inatembea hapa. Tunaachilia upako, tunaachilia neema, tunaachilia uponyaji. Huwezi kuvuka na mateso, watoto wako hawatavuka na mateso. Huwezi kuvuka na mateso. Leo unainuka, ita Roho Mtakatifu, njoo, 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 nataka kuvuka. Israeli hawakuvuka wenyewe. Hautavuka kwenye magonjwa hayo, hautavuka kwenye shida hiyo, hautavuka kwenye masomo hayo, hautavuka kwenye ndoa hiyo kama hakuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Naiona wingu la Roho Mtakatifu mahali hapa, naiona nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapa, naona mapepo yakitimua mbio, naona wachawi wakitimua mbio. Yale maneno waliyasema tunayatangua kwa damu ya Yesu, tunatangua kwa damu ya Yesu, tunatangua, tunatangua vifungo, tunatangua miungu, tunatangua uchawi in the mighty name of Jesus. Yekarababashaka 2025. Wiki ijayo tutakuwa na mfungo wa siku 5, lakini Jumapili tutavuka damu ya Yesu, tutakula mzabibu mbichi. Biblia inasema watoto baba wamekula mzabibu mbichi, watoto meno yameota ganzi. Ebashata karabashanda ikarababashanda makorabashanda erabashanda makorabashanda. Kila damu za mauluti, kila damu za mauluti zilizoingia kwenye mwili wako, zilizoingia, kila mchanganyiko wa damu za malaika, damu za mapepo zilizoingia kupitia roho wanyama, wengine walizana wanyama, wanyama wenye pembe, wanyama wenye viuno kama vya wanadamu, wanyama wenye viwiliwili vya wanadamu, wamekuwa kwenye familia yako. Leo hiyo nguvu tunakwenda kuiharibu, hiyo nguvu tunakwenda kuiharibu. Nguvu za mauluti, nguvu za mapepo zinakwenda kuharibika, au utateseka kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho. Mama mchungaji yuko wapi? Mama mchungaji na mama Lugano yuko wapi? Neema, njoo hapa. Wekeni mkono kwenye tumbo hili. Weka mkono kwenye tumbo hili. Anapokea uponyaji sahihi. Uchawi aliowekewa. Nena, vunja hiyo roho ya maga. Sahi, vunja, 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 vunja. Vunja, vunja, vunja. Kila madhabahu ya giza, madhabahu za giza zinaharibika. Roho za miungu zinaharibika. Hawavuki nazo. Yaani hawavuki nazo. Iweje wavuke nazo? Sema sivuki na wewe miungu ya giza. Yaani hii wiki kabla mwezi wa 12 nataka uione 2025 kama mwaka wa kukupa baraka, mwaka wa kuachilia baraka ndani yako, mwaka wa kuachilia neema ndani yako.
Waliosema hautafanikiwa, hautafika unakotaka kwenda, roho iliyokurudisha nyuma, roho iliyokuchelewesha, roho yoyote iliyokufarakanisha na kila kitu kilichochema, hiyo roho inaondoka sasa, hiyo nguvu inaondoka sasa.
Damu ya ukombozi, damu ya ukombozi, damu ya ukombozi kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, kila walichokulisha iliyokuwa na nguvu ndani yako,